Hii ni BudaBoss Live, maandika kinuka tunakausha, na kama KMT yangu mimi ni anka wako kaushi BudaBoss hapa na pale upenda kujiachilia venye na feel. And of course kama KMT yangu, unajua kitu mazee ikiwa imeshika mesti mahali na tuna feel lazima turushe ka opinion, lazima tuichangamkie. Kuna mtoi ana trend kutoka Consolata. Huyu mtoi amerusha clip fulani mtandao. Uwe. Ha. My friend, ai mtu anajua kuongea ngunya ni nini? Eee. Mtoto anaroroa vitu za maajabu design moja ya kukam. And of course kumekuwa na story mingi, kumekuwa na mabackstory hapa na pale. Watu wamesema vitu mob mazee. Watu wameongea mazee, huyu ni mtoi inakaa mazee mentally ako troubled. Watu wengine wameongea story za huyu ni mtoi mazee, hata yeye mwenyewe alikuwa anakuwa bullied na ana respond to what ina happen around life yake. Wengine wameita prayer and fasting even kuhusu huyo mtoto, akisema huyo mtoto anahitaji tu maombi etc etc, vitu kibao. Kuna vitu kadhaa zimenikula kula kichwa concerning history ya huyu mtoi na lazima tu nizimention at least for my own peace of mind. Number one, all factors considered kuhusu kesi ya huyu mtoi, first things first, lazima huyu mtoi abebe responsibility for actions zake. Okay, alikuwa bullied before, sawa. Okay, anaweza kuwa ni psychological issue probably. Okay, but what is the consequence huyu mtoi atabeba for his actions? Because kumbuka, kama mzazi, the one thing lazima ukuwe conscious about and deliberate about ukiparent mtoi wako ni kuteach mtoi wako that their actions bear consequences na wao ndio wako responsible for their actions. Mtoi asifikirie mi naweza fanya anything najisikia, nitakuwa na fallback plan ya kusema, oh, you know I'm under pressure, oh, you know I'm stressed, oh, you know it's depression, oh, you know whatever man, blah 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 blah. Ukweli ni lazima mtoi ajue I am responsible for my actions irrespective of what I'm going through. So I am hoping, sincerely speaking, that kama kuna kitu imehappen ya mtoi as of now, ni kubear particular consequences commensurate to the level of what amefanya yenye inafaa kuaddress. The threats ziko hapo ndani, all the things huyo mtu amego through lazima iko address. Number two, yenye inanikula kichwa ni huyu mtoi. Mimi ndio niweze kutumia mtoi for instance, hata tu kwa kufanya kipindi etc. Siwezi do bila consent ya mzazi, right? Because unajaribu kuprotect rights za huyu mtoi, unataka kuprotect innocence ya huyu mtoi. Nikipiga hata tu picha ya mtoi niitumie kwa kipindi, lazima mazee ni take great caution kucover even the image of huyu mtoi, nisi expose mtoto to an environment inaweza harm even in matters of exposure online, internet, etc., because tuna consider ni minor. Mi ndo nina responsibility. Mi najiuliza, ndio huyu mtoi afike mahali anafungua account yake online ya Instagram, ndio afike mahali ako na phone anaweza jirecord na post na ako na likes na followers. Mti yangu saizi tunaongea kuhusu story ya huyu mtoi because kamenuka, but watoi wangapi wako mtandao wanajicreatea their own videos wanapost without supervision perhaps? Ni nini tunafaa kufanya kuprotect mtoi? Kama mimi ndio niweke picha ya mtoi, lazima nikuwe na parental consent. Mzazi lazima ajue ni nini exactly natumia hiyo picha about, aweze kujua kama ni, I mean, kitu ni harmful kwa mtoi or not. Ilifikaje huyu mtoi akachukua musi akajirekod haraka faster akapost, na ana trend kuruka? Najaribu kuimagine kuna watu probably wameingia kwa akaunti ya mtoi wamempasha vitu za maajabu. Kuna mtoi mwingine ameingia hapo ni kutukanana, ni kubully each other. Buda, mnataka kuniambia hakuna venye kunaweza kuwa na controls, assuming aziko, za kumake sure no minor anaweza kuwa allowed kujifungulia akaunti yake na kuirun? Ni minor. There is a reason why tunakwambia lazima ugonge 18 ndio upate driving license for instance. We are aware unaweza jifundisha kudrive hata ukiwa 12 years, Lakini tumeweka particular threshold yenye tuna believe ukihit hiyo threshold kuna way unaweza handle the excitement ya gari, the risks zenye ziko kwa barabara in a mature way. Ukipata mtoi ako na miaka sijui 12, 13 ndio ana run their own social media accounts, buda, lazima tukuwe na hiyo conversation, tujiulize, is that the way to go ama kuna kitu tunafaa kufanya? Assuming hakuna laws zina prohibit a minor kufungua account, na kama ziko, then tunafaa tujiulize ilifikaje huu mtoi akakiuka those laws kama ziko. Kama hakuna, what do we need to do to make sure this kind of things do not take place? Number three, of course kila mtu amekwazika kuhusu matamshi ya huyo mtoto. Whoa. Wewe tu ndio unajua F is for fish. Huyo mtoto kona maana ingine tofauti sana ya zile mtu anaweza tamka nayo na the F word. MF, mi the last time kutumia MF ilikuwa ni Moi Forces Academy, MFA. Huyu mtu yeye akisema MF uko tu cha hapa. Ha! Abrabababa blip blip. Mtoto ana matusi kaa kitu kingine. Kitu najiuliza ni on the matter of matusi na the language ya huyu mtoto, two things na cross my mind. Is this what is commonly spoken na watoi kwa hii chuo or generally? Now if this is common language, was there a teacher or somebody who was concerned akafeel, hey boss, so Peter tukisikia watoi wakiongea na my friend, the F words wanatumia, there is something we need to address. That aside, what is the origin ya hizi words zote huyu mtoi anatumia? Amezitoa wapi? Niko certain hakuna mahali kwa curriculum watoi wanaenda shule kufunzwa how to curse, how to be vulgar. What is it that we are exposing our kids to? That saizi tunaona matokeo. Huu mtoto hathink twice, ishaingia kwa system. Akiongea anaitoa, anaitoa tu mtu yangu. Si script amecram. Huu mtoto ni kitu amezoea kusema babas. Mimi naweza kukuambia the impact ya zile mziki tumekuwa tukirelease tunaona kwa story ya huu mtoi. Zile ma F words zote ziko kwa ma music video zenye tunapenda, tunacheki kwa nini ya huu mtoi. Ma movie zenye tumekuwa tukiconsume zenye hiyo ndio imekuwa the talk, tunazicheki. Na sasa hizi tunaweza kuona the fruits in a way hatuko tume figure out before. Na hii story ya huyu mtoi usidanganywe na mtu, ni venye huyu mtoi tumejua story yake. I can tell you for free, watoi most saa hii wako in that category ya huyo mtoi. That is what wanasema ni venye wako mtandao probably, ama wako hatujawa discover yet. Ukienda kwa their social circles, that is what the kids are doing. Na mimi na agree na Dr. Ezekiel Mutua akisema we need to have a national conversation about the moral values za hii nchi. Otherwise buda, tunaenda kufika mahali wacha zile vitu huyu mtoi anaambia watu huko nje, atakuja kukuambia wewe kama mzazi. Utaleta mtoto wako akuambia, what the bleep bleep are you calling me for? Yeah? Boss, lazima tuulize maswali hard. Na tuna one advantage ni for as long as tutakaanza kufocus on what we must change kwa lives za watoi, watoi wako in a place they are still malleable, wanaweza kukuwa transformed compared to wazae. Utakutana na mzae ako politics na matusi, yeye anafuatua pambane na sheria roho safi. Lakini for these kids, we can be deliberate in addressing these issues, addressing the influences we have in the society, address the culture we have allowed in the society, and think hard and say, what do we want? What is the picture of our future, of our children? And then make policies, make laws, put interventions, and enforce these things to make sure tuko na the future tunatamani, especially in our kids. Maoni yako ni gani mtu yangu? Acha nikusikie kama K. Rusha comment, share, like, follow, subscribe. Stareni yako at Freddy BudaBoss. I'm bleep out of here.